Sasa kwenye matuta.
Anapambana na mwenzake Mohamed Abdul Rahimani, nani atakuwa mahiri cheza mikwaju ya penalty?
Sasa hivi tunaelekea kwenye matuta. Tunaona wachezaji wa timu zote,
Hakika Zanzibar sasa wanamuomba Mungu, Wakenya wanamuomba Mungu, na Wakenya ni wengi hapa Kenyatta, wametapika, wamejazana hapa.
sasa wakijipanga kuelekea kwenye matuta. Ndiyo sasa
Nani atakuwa kwanza kupiga mkwaju wa penalty?
hapa na pale naona wanatupiana tupiana mpira, nani atakuwa wa kwanza kwenda kukaa golini.
Bila shaka ni Zanzibar Heroes. Anakwenda golikipa Matas Patrick. Ambia he,
Sasa magolikipa wanaitwa na kupewa semina ndogo ambayo itawanufaisha katika kuzifanyia vizuri timu zao.
kiwa muwe makini hivi na hivi hivi na hivi. Toa maelekezo referee wa mpambano huu kutoka Rwanda, Twagirumukiza Abdul Karim,
Okay, tunaingia kwenye penalty hapo. Naona referee anawapa darasa kidogo kuhusu penalty kwamba hairuhusiwi utoke kwenye goli kabla mchezaji hajapiga.
kuelekeza magolikipa jezi nambari 10, wote wameivaa jezi nambari 18, makipa wote wawili Mohamed Abdul Rahman pamoja na Matas Patrick.
Wanaanza Zanzibari anaenda kupiga.
Huo ni umoja wa kikosi cha Zanzibar Heroes.
Zanzibar penalty ya kwanza wamepoteza.
Adayum ndo wa kwanza
Naliumu anapoteza penati ya kwanza kwa upande wa timu ya Zanzibari.
kupiga mkwaju wa penalty.
Ni masikitiko upande wetu, lakini je, penati nyingine nyingi zimebakia, tuone nini kitatokea. Tusikate tamaa.
Golikipa Matas Patrick anakwenda golini. Adayum Ahmed anaomba Mungu,
Kule nazingua kwako.
Mtandao kidogo umekuwa ni wa kusuasua.
anapiga dua kwa imani yake.
Refa anapiga filimbi.
Adayum chonga mkwaju wa penalty dhidi ya Mohamed Abdul Rahman.
Ajib
1 2 3. Otieno
go da. Kenya wanapata penalti ya kwanza na Zanzibari wamepoteza penalti hiyo ya kwanza.
Poput
Wanainuka kidogo mashabiki wa timu ya Harambee.
anapata wafadhali. Abdul Jopkins Otieno,
Tunaelekea sasa kwenye penalti ya pili kwa upande wa timu ya Zanzibari.
defender ule wa Harambee Stars, anaweka penalty ndani ya kimia. Golikipa alikwenda market. Mashabiki wanashangilia,
Zanzibar inakosa penalti ya pili tena.
wanafurahia sasa. Anakwenda kuchonga penalty
Kipa amedaka penalti.
zile.
Sorry kidogo sababu network
Zanzibar pia amekosa moja, Kenya wamepata.
Mtandao unasumbua.
Yule ni Isa Haidar Daud.
Halo.
Penalty ya pili kwa Zanzibar.
Penalti ya pili kwa Zanzibari
Isa cheza golikipa kwa mara nyingine tena. What's happening? Zanzibar wamepoteza penalty ya pili. Uwanja wa Kenyatta unalipuka. Namna gani Zanzibar Heroes?
Manake penalti ya kwanza waliweka upande wa kushoto, hii imewekwa upande ule mwingine, lakini Matashi bado amezisoma na kuzipangua zile penalti, na ni kama
Wa Kenya amekosa nao moja, lakini Zanzibar wamekosa mbili, Kenya amepata moja.
ni bad connection.
nilivyosema,
Tuomba mtuwie radhi kwa usumbufu unaopatikana kutokana na mtandao.
hasa huu mchezo wa leo, hizi penalti nilimweleza mwenzangu Baraka kwamba yupo mlinda mlango mmoja hapo atakuwa shujaa, atalitakasa jina lake, na nilisema ile penalti ya kwanza alipopoteza Zanzibar iliashiria nuksi fulani, na inaonekana kama atafunga hii ya pili kijana Duncan Otieno kwa asilimia kubwa zaidi ya 70 watakuwa wanaanza
Zanzibar wanapata penalti ikiwa Kenya wamepata mbili, Zanzibar
kubusu lile taji wenyeji.
Duncan Otieno
moja.
Wamekosa moja Kenya. Kenya wamepiga tatu, Zanzibar tatu.
Yena Abdul Rahman Mohamed, penalty ya pili hiyo. Duncan Otieno cheza golikipa amejibu mapigo. Matasa amecheza mbili. Abdurahman Mohamed anacheza penalty. Duncan Otieno golikipa alikubali kwamba mimi alikuwa amelala, lakini akamwona Duncan Otieno alitaka kupiga.
Zanzibar wanapata.
Kenya nao wamekosa penalty hapa. Sasa anakwenda
Amin, amin. Mungu ajalie kila la kheri Zanzibar.
kucheza Faisal
Asante ndugu Azizi, tumeona comment yako.
Salum Abdallah, penalty ya tatu hiyo kwa Zanzibar Heroes. It's Faisal! Maridadi sana na weka penalty ile ndani ya kimia. Back on the net. Faisal Salum Abdallah maridadi sana, alimpoteza golikipa Matasi Patrick, akaenda zake Nairobi kunywa juice.
Safi sana Faisal.
Na bao linafungwa Chake Chake Pemba. Naweza nikasema hii ndio penalti muhimu sana katika huu mchezo mwenzangu Baraka, manake nafikiri Onguso atakwenda kuicheza.
Tumwombee dua golikipa wetu azichukue mbili au tatu ili mechi iendelee kuwa ya shida
Kama ataifunga hii penalti, ina umuhimu mkubwa sana wakati huu, kwa kuwa akiipoteza hii penalti tutakuwa tumerudi kule kule kwa nguvu sawa.
upande wa ndugu zetu wa Kenya.
Kenya wanapata penalty ya 4.
Onguso Wesley Arasa, mlinzi yule wa Harambee Stars, narudi nyuma kibingwa kweli kweli. Golikipa Abdul Rahman Mohamed yuko pale.
Ndugu Azizi kutoka Kisarawe Pwani, tunaona comment zako.
Wesley Arasa ndani,
Mpaka sasa hivi Zanzibar amekosa 2, Kenya wamepata 3.
anachora chini pale kwamba yes, Harambee Stars wanapata penalty nyingine ya pili hapa.
Zanzibar ikipiga penalti ya mwisho ikikosa ndio inakuwa,
Cheza maridadi sana mkwaju ule wa penalty.
maana wao wanaangalia penalti ya mwisho ya Zanzibar.
Nilisema ni penalti muhimu sana Onguso. Amecheza, amejituma, amekuwa akirusha kama kona, anapiga vile kona, na ilikuwa muhimu sana ile penalti, inaweza kuwapa Kenya angalau kupumua, na ikipanguliwa hii mwenzangu Baraka,
Golikipa wa Kenya anatoa penalti
unajua nini kitakuwa kinafanyika.
Dafri Yahya Bas,
ya mwisho ambayo ilitakiwa Zanzibar wajitahidi ili wawe mashujaa zaidi, lakini golikipa anatoa penalti na Kenya wanatawazwa kuwa mabingwa
Dafri Yahya Bas amebeba roho za Zanzibar.
Wapya wa CECAFA.
wa CECAFA ikiwa penalti walopata 3 na huku wamekuwa
Dafri Yahya Bas, Dafri Yahya Abbas, maridadi sana ndani, penalty safi sana,
golikipa naweza nikasema ndo man of the match kwa sababu ametoa penalti 3 na kufungwa 2, lakini kipa wa Zanzibar yeye ametoa
uwanja unazizima kimya. Dafri Yahya Bas aliweka mbali sana kule, golikipa Matasi akaenda akaambulia vumbi tu,
penalti 1 na kufungwa penalti 4. Safi sana Mohamed Njegeka. Safi sana kwa kutuletea matangazo, nashukuru. Lakini ndio hivyo kama jinsi inavyoonekana Zanzibar
kwenda kucheza
Tumefeli pamoja.
imefungwa, lakini
penalty ile. Ouma Samuel
Ni mwanzo wa
inshallah
Onyango,
safari nyingine katika msimu ujao. Nina imani matokeo yatakuwa chanya, yatakuwa matokeo chanya kuliko haya ambayo tumeyakosa tena katika mikwaju ya penalty ambazo ni pata potea.
Ouma Samuel, 1 2 3,
Karibu tena, karibu tena Ngwaya TV.
Onyango ndani, maridadi sana, anawarejesha tena Kenya
ai bwana
katika furaha.
Sasa
Ouma Samuel.
silikuwa live.
subscriber 8.
Sasa mbona wakanga kutoka na mashindano? Kwa hiyo nikaifanya nani iposti.
Fanya hivi.
Ile video hiyo.